Staki, staki mjomba, staki.
Utaki nini wewe? Hii ni mila ambayo ipo katika kijiji chetu. Bibi yako amefanyiwa, mama yako amefanyiwa, hivyo basi na wewe inapaswa ufanyiwe.
Hapana mjomba, siwezi kufanyiwa hivyo. Haya yalikuwa ya zamani, sio sasa. Sitaki mjomba. Kwa nini hamnionee huruma?
Nakwambiaje? Mama yako wakati anakufa aliniambia utakapofikia umri huu wa usichana ufanyiwe hili jambo.
Hapana mjomba, siwezi kufanyiwa hivyo. Haya yalikuwa ya zamani, sio sasa. Sitaki mjomba. Kwa nini hamnionee huruma?
Mjomba, wanawake wote unaona katika kijiji hichi, wasichana wote wenye umri wako unaona katika kijiji hiki.
Mjomba, mnitendee haki. Huoni kama ni jambo la hatari kunifanyia kitu kama hicho mjomba? Haya yalikuwa mambo ya zamani, sasa hivi ni utandawazi umepita.
Mjomba, wasichana wote wenye umri wako unaona katika kijiji hichi tayari wameshafanyiwa mila hii ya kukeketwa.
Mjomba, jambo la hatari kama hili mnataka mnifanyie mimi? Sitaki mjomba, siwezi.
Sasa nasemaje? Nasemaje? Mimi kama mjomba wako, utake utafanyiwa, usitake utafanyiwa.
Haiwezekani mjomba, sitaki mimi, sitaki.
Nyamaza, nimemaliza. Inuka twende nyumbani.
Salato.
Oh, salamu.
Vipi mjomba, ulikuwa unaelekea wapi huko?
Ah, mimi nimetoka huku nyumbani nilipotoka, nilikuwa naelekea kwa watu mbalimbali kutoa taarifa kuhusiana na shughuli ya mpwa wangu.
Binti yako yule mjomba wako?
Wa dakta kabisa. Huyo huyo mpwa wangu ule wa kike alikuwa na shughuli kesho. Hivyo basi kwa kuwa nimekutana na wewe, kwenu pale kulikuwa kuna taarifa mbili. Kwanza ni kuhusiana na shughuli, alafu pili ni kuhusiana na shida ya ngariba. Nilikuwa na shida ya kupata ngariba.
Ngariba?
Ndiyo. Ngariba bibi yako yupo nyumbani au la?
Hapana mjomba, bibi amepata dharura, ameelekea kijiji cha tatu kutoka hapa, cha Lugandani.
Do. Ina maana bibi yako yuko Lugandani?
Eh, mjomba.
Kwa hiyo sawa, hamna shida, nashukuru kwa taarifa. Nitajua mimi nafanyaje.
Sawa mjomba.
Asante sana kijana.
Usipoweka dawa tu zinaharibika. Na sasa hivi kuna ugonjwa mpya umeingia, yaani mabamia zinachambuliwa chambuliwa chambuliwa. Kwa hiyo bila dawa ndugu yangu huwezi kutoboa, yaani huwezi.
Kweli kabisa.
Unaona?
Kuna taarifa yote inaendelea hapa kijijini?
Taarifa tena?
Taarifa yote?
Hapana, sina taarifa yoyote.
Hauna?
Ndio.
Hujasikia taarifa kuhusu Kaundime?
Kaundime kafanyaje tena?
Mjomba wake Kaundime katangaza shughuli ya kumkeketa mpwa wake.
Unasemaje? Hizi taarifa una uhakika nazo?
Uhakika upo.
Una uhakika?
Uhakika upo, na alikuwa anapita kutangaza shughuli ya mpwa wake.
Samahani mume wangu, nimepokea mwaliko wa familia ya Kaundime. Kwa nilikuwa nakuomba niende.
Mara ngapi mke wangu mimi nakukataza hizo swala zako? Na leo kaamua sasa unifuate huku shambani ili uniambie wewe. Mara ngapi nakukataza? Eh? Sihitaji wewe utoke uende sehemu yoyote kwenye masuala yako hayo ya sherehe, na sihitaji hata siku moja kusikia tena hilo swala unalitamka.
Hapana mume wangu, hizo ni mila zetu hapa kijijini. Lazima binti akifikia umri fulani lazima akakeketwe.
Wewe unajua kwanza madhara yake? Unajua madhara yake? Mtu anapokeketwa kuna mawili, kuna kufa na kuna kupona. Ila sana kabisa inaendea kufa. Na ndio maana mimi unavyoniona napambania sana hili jambo hapa kijijini lisije likatokea hata kwa mtu mmoja. Kwa sababu sipendi mimi nione watu wanapata tabu, wanateseka. Kwani mtu akiweka mweupe inakuwaje? Familia ngapi zinaishi kwa raha? Sitaki kusikia hilo swala. Hii ni mara ya mwisho. Kama hizo mila na nini na desturi zao hizo zilikuwa kipindi hiko cha mabibi na mababu zao. Sisi kipindi hiki hicho kitu tumekifuta kabisa kwenye hichi kijiji. Mimi kiufupi sihitaji kusikia maswala hayo. Sijui unanielewa?
Hapana mume wangu.
Wewe mwanamke wewe, utanitafutia mimi lawama hapa kijijini. Soma la kwanza kukwambia vitu vyako, nikikukatalia wewe unaleta ubishi sana. Sipendi mke wangu. Uwe mwelewa.
Hapana mume wangu, nilikuwa naomba niende.
Nenda nyumbani. Acha mimi niendelee na kazi zangu.
Sawa mume wangu.
Nikukute nyumbani. Sasa angalia.
Kaundime.
Salato.
Oh, salamu.
Kaundime, mbona unakimbia? Kuna shida?
Hapana, ila ni mambo madogo madogo tu ambayo yametokea kwa sasa.
Mambo matatizo?
Ndiyo.
Tatizo gani tena?
Kigola, kwa sasa sio wakati wake, ila ninachokuomba usimwambie mtu wote kama umeniona, na hii iwe siri yako. Sijui tumeelewana?
Salato.
Salam.
Afadhali nimekutana na wewe hapa kijana. Ile jambo kuhusiana na binti yangu, shughuli yake ni leo. Hapa nimetoka kwa bibi yake na Kigola, lakini hayupo. Changamoto kubwa ni ngariba. Bado sijapata ngariba mpaka sasa hivi.
Alhamdulillah. Sijui mara ngapi ndugu yangu mimi nakwambia. Hilo swala tuachane nalo kabisa kwenye hichi kijiji. Hizo ni mila za zamani. Lakini wewe ndugu yangu hutaki kabisa hata kuelewa. Asa angalia yule binti. Eh? Yule binti bado mdogo kabisa, lakini unataka kumfanyia mambo ya kikatili. Hicho kitu mimi sitokuja kuwa pamoja na wewe daima. Ndugu yangu, hapa kijijini ukitaka kuleta hizo mila zako hatutopata wanawake sahihi. Kwa sababu muda wote wewe, hivi tafakari, jifikirie ungekuwa wewe. Wewe ungekuwaje? Huo sio binadamu ndugu yangu. Achana na hayo maswala kabisa.
Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho ukijua. Sawa? Kama unaona shida ya kukeketwa, kamuulize mama yako.
Ndugu yangu, huko nakuelekea sana pabaya. Sihitaji unitukane.
Ndio hivyo nimekwambia. Kama unaona ni shida, kamuulize mama yako mzazi, atakwambia. Muulize mama yako mzazi, usiniambie.
Unanipata ngariba, basi nitakuwa sio mimi. Kama utampata ngariba, utakuwa sio mimi.
Shamba nini? Ndio kama hivyo, kamuulize mama yako mzazi.
Ngoja uone kama itafanikiwa hilo ni sura yako.
Mbavu nini wewe?
Muangalie sura yako.
Rafiki yangu, nimekuja na matatizo sana. Nipo katika wakati mgumu. Nadhani wewe mwenyewe unajua na linaloendelea katika hichi kijiji. Na mimi sipo tayari kufanyiwa hicho kitu. Hebu niambie rafiki yangu, unataka mimi nifanyaje?
Nini? Eh? Wasiwasi wako we nini? Mbona watu wengi wanafanyiwa? Hakujatokea madhara yoyote. Wewe unaogopa nini?
Unaniuliza naogopa nini? Ingalikuwa unaelewa fika kama hichi ni kitendo cha hatari, naweza kupoteza uhai wangu mimi. Alafu wewe ulifanyiwa, ilikuwa ni zama hizo, sio sasa. Eh? Wewe ulifanyiwa na mabibi na mababu wa kipindi hicho. Hebu fikiria, wote wameshapoteza maisha na waliobaki sasa hivi ni wazee sana, hawawezi kuona hata kwa macho. Itapelekea mimi kutoka damu nyingi na kupoteza uhai wangu, na mimi siko tayari, ingali kaa najua hichi kitu ni cha hatari. Rafiki yangu, siwezi kukubaliana na hili swala.
Haya. Ila ushauri wangu ungekubali tu.
Basi sawa, ngoja niondoke nikafikirie.
Sawa, hakuna shida.
Najifosi kuizoea hali, ila moyo naona bado haukubali. Najifosi kuizoea hali, ila moyo nana bado haukubali. I want to be close to you. Najifosi kuizoea hali, ila moyo nana bado haukubali.
Kuna mtu hapo? Nauliza kuna mtu?
Ndiyo.
Najifosi kuizoea hali, ila moyo nana bado haukubali. Oh, oh yeah. Kwangu shida tupu, siku silali.
Salato.
Oh, salamu. Binti. Mbona mapolini? Alafu ni binti mdogo sana. Hivi hauoni kuwa unahatarisha maisha yako kwa wanyama?
Nahisi pale ndo sehemu sahihi kwangu.
Salama? Mapolini salama? Mimi ninavyojua salama ni majumbani.
Huko majumbani kwangu ndo sio sehemu salama kabisa.
Una changamoto gani?
Mimi nyumbani naishi na mjomba wangu. Lakini mjomba wangu anataka kunifanyia mila za jadi. Anahitaji kunikeketa ikiwa mimi sipo tayari. Naogopa kupoteza uhai wangu. Na sina msaada wa mtu yoyote. Ndio maana nikakimbilia huku.
Ni vizuri. Unajua watu sasa hivi wameshindwa kuelimika. Hawajui madhara ya kukeketa mtoto wa kike ni haitakiwi kisheria. Lakini wanaforce kwa sababu huku kijijini unatuonea. Kwanza ni madhara mabaya sana. Unamnyima binti haki yake. Wala usijali. Mimi nitakusaidia. Niko pamoja na wewe. Mguu wako mguu wangu mpaka hapo nyumbani kwenu ili nikaongee na familia yako. Umeelewa?
Kaka, una uhakika utanisaidia?
Kwani mimi uniamini?
Hapana, sijasema sikuamini.
Mimi nitakusaidia. Umeelewa eh? Twende. Salato.
Oh, salamu.
Kaka, huyu ndo mjomba wangu nilokuambia.
Nadhani namtafuta huyu, si ndio?
Tena sana. Sio kumtafuta tu.
Sawa. Amekosea nini huyu?
Kwani hakuna alichonikosea. Anatafutwa ili afanyiwe mila.
Hiyo iko sawa kweli?
Hamna iko kitu.
Wewe utakuwa uelewi. Ngoja nizungumze na mjomba wake, huenda atanielewa. Mjomba, unamnyima haki yake binti yako. Hivi unamkumbuka mzee Macho? Binti yake ilimfanyia ukeketaji, alifariki baada ya kupoteza damu nyingi. Je, uko tayari kumpoteza binti yako?
Hapana, siko tayari.
Sasa kwa nini unalazimisha kufanya hivyo vitu ambavyo havina maana wala msingi wala vishapita toka enzi za mababu? Hivyo sasa kama hauko tayari umpoteze binti yako, kuna ulazima gani wa kumfanyia ukatili wa kijinsia?
Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kila unachokifanya kwenye hii dunia basi na Mungu anakulipa hivyo hivyo. Sisi tuna akili timamu sana. Mpaka leo hii unamtetea binti yako. Au kwa kuwa labda mama yake ndio hivyo ameshafariki. Na imani kama angekuwa hai basi huyu binti huko kote singefikia hiyo hatua. Kwa sababu sasa hivi zama zimebadilika na yeye pia naamini angebadilika, asingekuwa kama wewe mbishi. Achana na hayo maswala ndugu yangu, utakuja kufa kibudu wewe, utakuwa kuni siku ya kiyama.
Licha hicho tu, mnajichukulia maamuzi ambayo hana mbele wala nyuma. Hebu funguka akili yako. Sawa? Badilika, hizo enzi za mababu zetu, mabibi zetu huko. Lakini sasa hivi hii ni zama nyingine, hichi ni kizazi kipya.
Umeongea mengi sana. Sawa? Wewe na wewe. Umeongea mambo mengi sana na mmenipa elimu kubwa ambayo kabla sikuwa nayo. Nipende tu kusema nawashukuru sana sana sana, kwa sababu kama sio nyinyi basi elimu hii nisingeipata kokote pale katika hiki kijiji na binti yangu angefanyiwa hiyo kitu. Nawashukuru mno vijana wangu.
Sawa. Mimi nitaki kukuambia kitu kimoja tu. Kama unakumbuka ile siku tulikutana nilikwambia hata umenitukana, lakini hicho kitu hakikuja kuwezekana. Kwa sababu nilikuwa naomba sana, iwe mchana iwe usiku, nilikuwa namuombea sana huyu binti.
Licha hivyo tu, na wewe uende ukae fundisho kwa wengine. Mimi sikupenda kuwa peke yangu hivi. Mimi ni yatima. Mimi sio yatima, ndugu zangu walipotea kwa sababu ya ushenzi huu unaendelea. Nilipoteza ndugu zangu, niliumia sana mpaka sasa hivi naishi maisha ya taabu. Ni kwa sababu ya upumbavu huu huu. Basi na wewe uende ukae mstari wa mbele kuwatetea mabinti wengine ambao wanafanya hicho kitu. Tumeelewana?
Sina cha kukulipa, ila Mungu ndiye atakaye kulipa.
Usijali. Huu ni wajibu wangu kufanya hivi, kwa sababu hata mimi nilikuwa na ndugu kama wewe.
Asanteni sana.
Pia asanteni kwa kunitetea.